Always kukutana na rais sio kitu kidogo, ni kitu kikubwa na ni jambo la heshima kubwa kwa mtu yeyote mwananchi wa nchi hii ambaye anafanya shughuli yoyote. So inapokuja kwetu wasanii na tukapata heshima ya kukutana na rais, unajisikia kama kitu unachokifanya kinatambulika rasmi kwenye nchi hii, kwa sababu rais ana shughuli nyingi, anaacha shughuli zake, anakuja kukutana na wasanii kwa sababu yoyote ile. Kwa hiyo unahisi unaheshimika na unahisi fahari kwa tukio hili linatokea ukiwa hai. Yes, unajua kwanza kwenye Kiswahili bado kinakuwa sio lugha ambayo ina terminologies nyingi za kujitosheleza. Kila siku unapata neno jipya na kiutaratibu ni kwamba neno likitumika mtaani kwa mfano kwa miaka 2 linaweza kuingia kwenye kamusi inayofuata. So mahali tulipofika sio tena pa kubaki kule kule tulipokuwa nyuma, isipokuwa tu kama kuna kamchango ambako wataalamu wanakaona kanaweza kutokea kwenye nyimbo, kwenye ushairi ambao tunaufanya sisi, wanaweza kuendelea nacho. Mimi nitajisikia fahari sana kama siku moja mashairi ambayo mimi nimeandika, nime lay down a pen, yatakuwa yanatumika shuleni, yanatumika kufundishia, yanatumika kama mifano, itakuwa kitu kizuri na inatokea duniani kote. Dunia ni kijiji, hatutaweza kujizuia kwa muda mrefu, itafika mahali tutafika tu mahali hapo. Unajua mimi ni sikuwahi kumuona kwa mfano marehemu Salumu Abdalla, sikuwahi kumuona marehemu Mbaraka Mwinshehe, lakini wote nyimbo zao zinabaki mpaka leo.